Iga.
Na mtazamaji, sasa tukitoka kwake William Makosi tuelekee hadi kwa Augustine Were, kaunti ya Bungoma. Ni afueni kubwa kwa wagonjwa katika eneo la Webuye baada ya hospitali ya Kimisheni ya Lugulu kuzindua vyumba vitatu vipya vya upasuaji vitakavyowawezesha kuhudumia wagonjwa 20 kila siku. Hatua hii inalenga kupunguza gharama na mahangaiko yanayowakabili wagonjwa wanaosafiri umbali mrefu kutafuta huduma za upasuaji. Augustine Were anashuka na taarifa hii iliyojaa matumaini.
Kulingana na msimamizi wa hospitali hiyo Samuel Mkhwana, hospitali hiyo sasa ina uwezo wa kufanya upasuaji wa jumla ya wagonjwa 20 kwa siku baada ya kuzinduliwa kwa vyumba vitatu vyenye mitambo ya kisasa.
Fungua chumba maalum cha upasuaji ambacho kinabeba vyumba vitatu kwa wakati mmoja, hivyo kwamba upasuaji unaweza fanyika kwa wagonjwa watatu. Na pia tunataka kuelezea wananchi kwamba wamekaribishwa hapa Lugulu Mission Hospital kwa sababu tuko na madaktari ambao wanafanya upasuaji wa kila aina. We are doing elective surgeries. We are doing like today we are having 20, more than 20 in number today.
We do all the orthopedic cases. We do thyroid. If you have a thyroid, we do thyroidectomy. The hernias, we remove them. We do even eye operations. We do gynae operations.
Hii hospitali iko kwa nafasi nzuri na iko tayari kuwapokea na kuwahudumia.
Hapo awali wagonjwa kutoka maeneo hayo walilazimika kusaka huduma za matibabu ya upasuaji katika hospitali ya rufaa ya Bungoma na hata ile ya rufaa na mafunzo ya Moi mjini Eldoret, jambo ambalo wanasema walikadiria hasara kubwa kutokana na gharama ya juu ya usafiri.
Kulikuwa na theater ndogo, kwa hivyo tulikuwa tunahudumia tu watu wachache, tena cases kidogo. Kwa hivyo walikuwa wanaenda kwa hospitali mbalimbali kama huko Bungoma Referral na hospitali zingine, hata wengine walikuwa wanaenda Eldoret.
Ni hospitali ambayo itashirikiana na serikali ya county government kurahisisha mwendo na pia services ambazo ziko improved.
The Father, the Son.
Aidha, hospitali hiyo imeitaka Wizara ya Fedha kulipa hospitali hiyo deni ya shilingi milioni 50 fedha ya bima ya afya wanazodai serikali, wakisema itawezesha kufanikisha huduma bora hospitalini humo.
I was happy to hear that the parliament has agreed, suggested to the Treasury to release some money that belonged to National Hospital Insurance Fund to come to us. If that money was to come to us, we would do a lot of things. We are owed about 50 million shillings, and that to a small institution like this can do a lot.
Na sasa.